Kisha macho yako kwake itakuwa umefanya maasi. Yeye atazubana wewe kwa sababu ni sunna kwake. Mwanamke kutazama yeye mwanamume ni sunna, lakini wewe kumtazama mwanamke ni madhambi, kwa sababu Sayyidatuna Aisha wakati alipokuja Mtume msikitini na kukaja mahabasha wakacheza msikitini, ikawa Aisha yuataka kuangalia, Mtume akamficha Aisha nyuma yake, akawa anachungulia kupitia mabega ya Mtume ili apate kuangalia wanaume wanapocheza. Lakini wale kule wanapotazama huku mbele haoni mtu, wanamuona Mtume tu. Sawa, bimaana alikuwa hawamwangalii Sayyidatuna Aisha, na yule kumbuke ni katika ummahati mu'minin, hana matatizo yote, lakini ilikuwa hawezi sahaba yoyote au mtu yoyote kumtazama Sayyidatuna Aisha. Kwa hivyo wale wanawake wamejitokeza kwa ajili ya kutazama zifafu na kusherekea, kwa sababu hawezi kuingia katika zefe, ni haramu kwao. Wao wanaketi kando, wanamswalia Mtume, baadhi yao wanatazama, lakini msiwatazame. Tumefahamiana, tuwe na heshima na adab ili tuonekane kwamba ni watu ambao kwamba tumekuwa ni shama, ni alama ambayo kwamba ya Madina. Sawa, ukitembea pale uonekane ni mtu wa Kimadina, unaangalia chini, hauangalii magari, hauangalii watu. Baadaye ukitaka kuangalia watu siku yako nyingine, shauri yako, lakini leo kwa ajili ya Mtume usiangalie mtu, angalia chini, angalia mbele. Sawa, tutafika salama salimini.